Wanakuambia kilicho bora kitabaki kudumu tu siku zote, na kilichokuwa kizuri kitabaki kuwa kizuri vile vile, na acha mazuri yazungumziwe kwa ukubwa, kwa sababu ni jambo zuri. Rapa mkubwa duniani kutoka nchini Marekani Swae Lee ameonekana kukoshwa na ngoma ya Diamond Platnumz aliyofanya na marehemu rapa Costa Titch kutoka nchini Afrika ya Kusini. Mungu aendelee kumlaza mahala pema peponi Costa, kwa sababu goma lao la Superstar ni moja kati ya goma ambalo huku duniani bado linafanya vizuri. Utakumbuka Swae Lee ni moja kati ya marapa ambao wanatoka Marekani, lakini amekuwa ni rafiki sana wa ukanda huu wa Afrika ya Mashariki kupitia goma ambalo alishirikishwa Swae Lee pamoja na rapa French Montana Unforgettable. Waliweza kudondoka kipande cha Uganda na walishoot video, walichukua madancers wale wa Ghetto Kids kutoka Uganda na walitokelezea kwenye video yao, na hii inaonyesha wazi kabisa Swae Lee anazidi kukoshwa na muziki kutoka pande hizi za East Africa, yani Afrika Mashariki. Sasa Swae Lee ameshare video fupi wakati sakata lake la kushambuliwa na wa South Africa likiendelea, ambapo alionekana kukazia tena swala lake la kwamba kuna watu wengi sana wanatafsiri tofauti ujumbe wake, lakini nataka niseme kwa kuwa wa kwanza kuanzisha amapiano, yani kuanzisha amapiano, saruti kwenu, kuna kazi ipo njiani inakuja. Yani yeye ana waambia kwamba South Africa kwamba anawapa saruti kwa kuwa watu wa kwanza kuanzisha amapiano na anawapa saruti sana, na zaidi amekoshwa na wimbo wa Superstar. Sasa enjoy you wanna be a superstar ya kwake Diamond Platnumz na marehemu Costa imeweza kumfikia Swae Lee, na Swae Lee ameamua kutoa maonjo na maua yake juu ya ngoma hiyo. So far huu ni mwendelezo wa kiburudani, unaweza kumsikia Swae Lee hapo akifunguka juu ya namna gani anaukubali na anaikubali ngoma hiyo ya kwake Diamond Platnumz Superstar.